Kwa jina naitwa Madam Mwajuma, natokea Edukea Company. Tunaendelea na mada yetu ya matumizi ya sarufi, lakini katika kipengele cha aina za maneno. Na katika aina za maneno tupo katika aina ya mwisho ambayo ni vihusishi. Kipindi kilichopita tulijifunza nini maana ya vihusishi, lakini katika kipindi chetu leo tutaendelea katika kuangalia aina za vihusishi. Katika aina za vihusishi zipo aina mbalimbali kutegemeana na kazi ya kihusishi ambayo inafanya katika tungo. Aina ya kwanza ya vihusishi ni vihusishi vya mahara. Vihusishi vya mahara hivi huonesha uhusiano wa mahara baina ya tungo mbili. Katika sentensi au katika tungo kunakuwa na vitu viwili tofauti, lakini vinavyoonyesha mahara ambapo vitu hivyo vipo. Kwa mfano katika sentensi yetu ya kwanza anasema aliweka katika sanduku. Kuna kitu kilihifadhiwa, lakini kilihifadhiwa wapi? Kilihifadhiwa katika sanduku. Kwa hiyo neno katika linasimama kama kihusishi ambacho kazi yake ni kuonyesha mahala, na ndio maana tunaita kihusishi cha mahala. Katika sentensi ya pili, alikaa mbele ya mlango. Katika sentensi hii mbele ni kihusishi cha mahala ambacho kimeonyesha sehemu ambayo huyo mtu alikaa. Katika aina ya pili ya vihusishi ni vihusishi vya wakati, ambavyo hivi huonyesha uhusiano wa wakati baina ya tungo mbili. Kunakuwa na wakati katika tungo, lakini huo wakati unaonyeshwa na vihusishi. Mfano katika sentensi yetu, alifika baada ya masaa mawili. Kwa neno baada limetuonyesha wakati, ambapo umeonyesha uhusiano wa masaa na kitendo cha kufika. Kwa hiyo neno baada limetumika kama kihusishi cha wakati. Pia katika aina tatu ya vihusishi ni vihusishi vya sababu. Vihusishi vya sababu hivi huonyesha sababu au uhusiano uliopo kutokea kwa jambo fulani baina ya tungo mbili. Kunakuwa na tukio labda limetokea, lakini tukio hilo haliwezi kutokea hivi hivi pasi na kuwepo sababu. Kwa mfano katika sentensi yetu anasema alipigwa kwa ajili ya makosa yake. Kwa hiyo neno kwa ajili limetumika kama kihusishi cha sababu ambacho kimeonyesha uhusiano baina ya tendo la kupigwa na kilichofanya huyo mtu apigwe. Kihusishi kingine ni vihusishi vya ulinganishi. Vihusishi vya ulinganishi hivi huonyesha uhusiano wa kiulinganisho baina ya tungo mbili. Mfano katika sentensi yetu tunasema ng'ombe ni mkubwa kuliko mbuzi. Neno kuliko linatumika kama kihusishi ambacho kimelinganisha kati ya ng'ombe na mbuzi. Na katika kihusishi kingine ni kihusishi vya namna au jinsi. Vihusishi hivi vinaonyesha uhusiano wa kinamna baina ya tungo mbili. Kunakuwa na matendo fulani ambayo yanatendeka, lakini yale matendo tunaangalia katika hali ya namna gani hilo tendo limetendeka. Mfano katika sentensi yetu anasema nataka maji ya moto. Kuna mtu anahitaji maji, lakini hayo maji yanatakiwa yaweje? Namna au jinsi ambavyo maji hayo yawe ni ya moto. Kwa hiyo neno ya limesaidia kuonyesha au kuhusisha au kuweka uhusiano kati ya maji na moto. Pia aina nyingine ya kihusishi ni vihusishi vimilikishi. Vihusishi vimilikishi huonesha uhusiano wa kumiliki baina ya tungo mbili. Kunakuwa na vitu fulani ambavyo vinafanyika au vinachukuliwa, lakini tunaangalia hivyo vitu vimechukuliwa ni vya nani au vinamilikiwa na nani. Mfano katika sentensi yetu anasema aliiba fedha za kanisa. Neno za limekuja kuonyesha uhusiano wa Kiumiliki katika sentensi yetu hapa. Pia katika sentensi ya pili, alitoroka na watoto wa mzee. Neno wa limesaidia kuonyesha au kuhusisha kwa kumiliki, kwamba mtoto ambaye alitoroka naye huyo mtu ni wa mzee. Kwa hiyo neno wa ni kihusishi kimilikishi. Tumemaliza katika kipengele cha aina za maneno, tumemalizia na aina za vihusishi. Tulikuwa kwenye kipengele cha vipashio vya lugha, na hiki kilikuwa kipashio cha kwanza cha lugha. Tunaingia katika kipashio cha pili cha lugha ambacho ni kirai au kikundi. Tunaweza tukaita kirai au kikundi kutegemeana na wataalamu mbalimbali kwa namna ya ufafanuzi wao. Kwa mfano, tunaweza tukasema kirai ni nini? Kirai ni kipashio au tungo yenye neno moja au zaidi, lakini isiyokuwa na muundo wa kiima na kiarifu. Ni kipashio au tungo yenye neno moja au zaidi, lakini isiyokuwa na muundo wa kiima na kiarifu. Tunapozungumzia muundo wa kiima na kiarifu, tunazungumzia muundo ambao unaonyesha mtenda na tendo linalotendeka au litakalotendeka. Hivyo katika kirai muundo huu hatuwezi kuupata katika namna hiyo, na ndio maana tunaweza tukasema kirai ni tungo ambayo haileti maana kamili kwa sababu haina muundo wa kiima na kiarifu. Mfano wa kirai kama ufuatao. Tuna neno mtoto yule. Katika hili neno tunaweza tukasema hiki ni kirai, lakini kutokana na neno gani ambalo limetumika tunaweza tukasema ni kirai nomino. Tukirejea katika maana yetu ambayo inasema ni kipashio au tungo yenye neno moja au zaidi, tunaweza tukabainisha kwamba hii tungo yetu ina neno moja, lakini mbele yake kuna neno lingine. Kwa hiyo kumbe kirai kinaweza kikawa na neno moja kikaishia hapa tukaita kirai, lakini kikawa ni neno zaidi ya moja pia ikatambulika kama kirai. Sasa tuje tuangalie sifa za kirai. Kirai kina sifa gani? Ili tukitambue hicho ni kirai, lazima kiwe na sifa bainifu katika utambulisho wake. Sifa ya kwanza tumesema kirai hakina muundo wa kiima na kiarifu, yaani muundo wa mtenda na tendo linalotendeka au litakalotendeka. Mfano katika kirai chetu hiki hatuna muundo wa kiima wala kiarifu. Kwa hiyo kirai kina hiyo sifa na ni sifa kuu katika hiyo sifa za kirai. Lakini sifa ya pili, kirai hujengwa na neno moja au zaidi kuzingatia uhusiano wake. Tunaposema kirai hujengwa na neno moja au zaidi kwa kuzingatia uhusiano wake, tunamaanisha kwamba katika aina za maneno kuna maneno huwa yanahusiana. Kwa mfano, huwezi kuchukua neno kielezi ukahusianisha na nomino katika muktadha fulani, isipokuwa kielezi kitahusiana na kitenzi, kihusishi na vitu vingine. Lakini katika neno letu au kirai chetu hichi tuna neno mtoto yule. Kwa mfano neno mtoto yule, hii neno mtoto ni nomino na yule ni kivumishi. Kwa hiyo maneno haya tunaweza tukasema yanahusiana, na ndio maana kwa ujumla tukaita kirai nomino au kikundi nomino ambacho kimejengwa na nomino ambayo ndani yake ina kivumishi. Ndio maana tukasema hujengwa na neno moja au zaidi. Neno moja kwa hapa lingekuwa tu nomino peke yake, tungesema ni kirai nomino. Lakini imejengwa na neno zaidi ya moja pia tunaweza tukakiita kama kirai nomino, kwa sababu hicho kivumishi kina uhusiano mkubwa sana na nomino. Katika sifa ya tatu tunaweza tukasema huweza kutokea upande wa kiima na kiarifu katika sentensi. Tunaweza tukawa na sentensi yetu. Sentensi yetu inaweza ikawa na kiima na kiarifu.
Lakini katika pande zote mbili tofauti, kirai kinaweza kujitokeza kutegemeana na aina ya neno ambalo limetumika katika tungo hizo. Pia katika sifa ya nne, kirai ni kikubwa kuliko neno, lakini ni kidogo kuliko kishazi na sentensi. Tunaposema kirai ni kikubwa kuliko neno, kwa sababu kirai kinaweza kikajengwa na neno moja au zaidi, lakini neno linajengwa na neno moja au neno linajengwa na silabi fulani ambazo haziwezi kuunganishwa zaidi ya moja. Kwa hiyo katika sifa za kirai tunaweza tukasema ni hizo tulizozijadili. Pia katika kirai kuna aina za virai. Sasa katika aina za virai inategemeana na aina ya neno. Aina za virai zinategemeana na aina ya neno husika. Kuna aina tano za virai, nazo ni: kirai cha kwanza tuna kirai nomino, ambacho kirai nomino kinaongozwa na alama KN. Aina ya pili ni kirai kivumishi ambayo kinaongozwa na alama ya KB. Na kirai cha tatu ni kirai kitenzi ambacho kinaongozwa na alama KT. Aina ya nne ni kirai kielezi ambacho kinaongozwa na alama KE. Na aina ya tano ya kirai ni kirai kiunganishi ambacho kinaongozwa na alama KU. Tukija kuangalia ufafanuzi wa virai hivyo, tutaanza aina ya kwanza mpaka aina ya mwisho. Aina ya kwanza ambayo ni kirai nomino. Kirai nomino ni nini? Kirai nomino ni kirai ambacho muundo wake umekitwa kwenye mahusiano ya maneno mengine na nomino. Tunapomaanisha kwamba kirai nomino muundo wake umekitwa zaidi na maneno mengine ambayo yanahusiana na nomino, tunamaanisha kwamba ndani ya fungu hilo la neno, neno kuu ambalo limejenga kirai hicho ni nomino, na ndio maana kinaitwa kirai nomino, kwamba kirai hicho kimeundwa na neno kuu ambalo ni nomino. Tunaendelea na muundo wa kirai nomino. Katika kirai nomino, kama tulivyoelezea kwamba neno kuu linakuwa ni nomino, lakini si nomino peke yake, isipokuwa na maneno yanayohusiana nayo. Kwa mfano, tuna muundo wa nomino peke yake. Katika muundo wa nomino peke yake, na maana katika kipengele cha nomino inakuwa nomino moja tu, haihusiani na neno lingine. Kwa mfano, tuna maneno baba, mama na mengineyo ambayo tunaweza tukatumia kama nomino. Lakini pia katika muundo wa pili, nomino inaweza ikaundwa na nomino mbili au zaidi. Kwa mfano, tuna maneno baba na mama, mwalimu na mwanafunzi na kadhalika. Pia katika muundo wa tatu, nomino na kivumishi kimoja au zaidi. Mfano, mtoto mweusi, watoto wanene wazuri. Na maana katika mfano wa kwanza tuna nomino na kivumishi kimoja, lakini katika mfano wa pili tuna nomino, kivumishi kimoja na kivumishi kingine. Kwa hiyo ndio maana tunasema nomino na kivumishi kimoja au zaidi. Pia katika muundo wa nne tuna kivumishi na jina. Kwa mfano, yule mtoto. Yule ni kivumishi, mtoto ni jina au nomino. Pia muundo wa tano tuna nomino na kishazi tegemezi kivumishi. Mfano, mbwa aliyepata kichaa. Mbwa ni nomino, aliyepata kichaa ni kishazi tegemezi kivumishi. Pia katika muundo wa sita tuna nomino, kivumishi na kishazi tegemezi kivumishi. Muundo wa kirai nomino pia unaweza ukaunda kwa namna hiyo. Mfano, msichana yule mrembo uliyeniona naye jana. Msichana ni nomino, yule mrembo ni kivumishi na uliyeniona naye jana ni kishazi tegemezi kivumishi. Pia katika muundo wa saba tuna nomino na kirai kivumishi. Mfano, mzee mwenye duka kubwa. Mzee ni nomino na mwenye duka kubwa ni kivumishi, kirai kivumishi. Tumekiita kirai kivumishi kwa sababu ni kundi la kivumishi pamoja na maneno yaliyoambatana nayo. Pia katika muundo wa nane tuna kiwakilishi peke yake. Unaweza ukatumia maneno kama wewe, mimi, yeye, yule na kadhalika. Katika muundo wa tisa tuna kiwakilishi na kivumishi. Mfano, wao wenyewe. Wao ni kiwakilishi na wenyewe ni kivumishi. Hiko kilikuwa kirai nomino pamoja na miundo yake. Tukija katika aina ya pili ya kirai, tuna kirai kivumishi, ambacho kirai kivumishi hiki muundo wake umejikita katika kivumishi pamoja na neno au fungu la maneno linaloambatana na kivumishi. Katika kirai hichi neno kuu linakuwa ni kivumishi, lakini kunakuwa na maneno fulani ambayo yanaambatana na kivumishi, na ndio maana tunaita kirai kivumishi. Sema ingawa virai vivumishi hujibainisha kimuundo, mara nyingi miundo yake imekuwa ikichukuliwa kama sentensi kwa baadhi ya miundo ya virai nomino. Mfano, watu wengi wana matatizo ya kifedha. Kwa hiyo katika sentensi hii tumeona kabisa wana matatizo ya kifedha, hiki ni kirai kivumishi. Kwa hiyo kinachukuliwa kama sentensi kwa baadhi ya miundo ya kirai nomino. Mfano, hiki chote ni kirai nomino, lakini kwa sababu kipo katika kirai nomino, kirai kivumishi kinaweza kikachukuliwa kama sentensi. Muundo wa virai vivumishi. Kirai kivumishi kinaweza kikaundwa na kivumishi na kielezi. Mfano, baya sana. Baya ni kivumishi, sana ni kielezi. Zuri sana, zuri ni kivumishi na sana ni kielezi. Pia kirai kivumishi kinaweza kikaundwa na kivumishi na kirai nomino. Mfano, enye duka kubwa. Enye ni kivumishi, duka kubwa ni nomino. Pia tunaweza tukaunda kirai kivumishi kwa kutumia kivumishi na kirai kitenzi, yani kivumishi na kikundi kitenzi ambacho kina kitenzi aidha na maneno yanayoambatana nayo. Mfano, enye kupenda fujo. Enye kupenda fujo. Hiki ni kivumishi na hiki ni kirai kitenzi. Pia muundo wa kirai kivumishi kinaweza kikaundwa na kivumishi na kirai kiunganishi. Mfano, pungufu wa akili. Pungufu ni kivumishi na wa akili ni kiunganishi au kirai kiunganishi. Kwa hiyo katika muundo wa virai vivumishi tumehitimisha. Tuje tuangalie aina ya tatu ya kirai ambayo ni kirai kitenzi. Kirai kitenzi hiki ni kirai ambacho muundo wake umejikitwa katika mahusiano na kitenzi au uhusiano baina ya kitenzi na neno au fungu la maneno ambalo huambatana na kitenzi. Kwa mfano, tunapozungumzia kirai kitenzi, ni muundo wake umejikita katika kitenzi au maneno yaliyoambatana na kitenzi. Katika kitenzi muda mwingine kunaweza kukawa na kitenzi labda na kielezi au kitenzi na nomino. Kwa hiyo kutokana na muundo huo, na ndio maana tukakiita kirai kitenzi, kwa sababu neno kuu lililobeba kikundi hicho ni kitenzi. Sasa pia tuangalie muundo wa kirai kitenzi. Kirai kitenzi kinaweza kuundwa na kitenzi peke yake.
Kirai kitenzi kinaweza kikaundwa na kitenzi peke yake. Mfano, tumesomewa. Tumesomewa. Hiki ni kirai kitenzi ambacho kimeundwa na kitenzi peke yake, yani kitenzi kimoja. Pia kitenzi na nomino mbili. Muda mwingine kirai kitenzi kinaweza kikaundwa na kirai kitenzi kikaundwa na kitenzi na nomino mbili. Mfano, tulimpa mtoto chakula. Tulimpa ni kitenzi, mtoto ni nomino na chakula ni nomino. Kwa hiyo kirai kitenzi kinaweza kikaundwa na kitenzi kimoja na nomino mbili. Pia katika muundo wa tatu, kitenzi na kitenzi. Kirai kitenzi kinaweza kikaundwa na kitenzi na kitenzi kingine. Mfano, wanaimba wakicheza. Wanaimba wakicheza. Wanaimba ni kitenzi, lakini pia wakicheza ni kitenzi. Katika muundo wa nne tuna kitenzi, nomino na kitenzi. Mfano, tulimuomba mwalimu afundishe. Tulimuomba mwalimu afundishe. Tulimuomba ni kitenzi, mwalimu ni nomino na afundishe ni kitenzi. Kwa hiyo muundo wa kirai kitenzi tunaweza tukapata kwa namna hiyo. Tuje aina ya nne ya kirai ambayo ni kirai kielezi. Sasa kirai kielezi kina tofauti kidogo na aina zingine za virai, kwa sababu aina zingine za virai tunamaanisha vinajengwa na aina kuu ya neno husika, lakini katika kielezi ni tofauti kidogo, kwa sababu kielezi muundo wake haujikiti zaidi katika neno kuu ambalo ni kielezi, isipokuwa inajikita zaidi katika misemo ya lugha husika. Na virai hivi huwa vinatofautiana kulingana na dhima au kazi ya kielezi. Kwa mfano, tunaweza tukawa na kirai kielezi cha mahala, kirai kielezi cha namna au jinsi, na pia hivi vinaweza kukaa mwishoni au vinaweza kukaa mwanzoni mwa sentensi. Sasa tuje tuangalie maana, anasema muundo wake haujakitwa katika mahusiano ya neno kuu ambalo ni kielezi. Badala yake miundo yake imejikita katika maneno ambayo hufanya kazi kwa pamoja katika lugha kama misemo. Kwa hiyo tofauti ya kirai kielezi na aina nyingine ya virai ni kwamba kirai kielezi muundo wake haujajikita zaidi katika neno kuu ambalo ni kielezi. Kulingana na mada yetu ambayo tumeisoma, tujadili maswali machache hapa. Swali la kwanza anasema wataalamu wanakinzana katika uainishaji wa maneno. Ni maneno yapi yanaleta ukinzani na kwa nini? Kulingana na tulivyojifunza katika aina za maneno, tumefahamu ni aina ngapi wamesema wataalamu na walikinzana katika aina ngapi, lakini katika ukinzani huo ni maneno gani yalipelekea kuleta ukinzani na kwa sababu gani tulijadili hivyo. Lakini katika swali la pili, kirai kinaweza kubainishwa kwa sifa tofauti, jadili. Tumeonyesha namna ya kukibaini kirai au namna ya kubainisha kirai kwa sifa tofauti. Unaweza ukazijadili na kwa kutumia mifano. Pia swali la tatu, toa mifano mitano ya kirai nomino. Kwa mujibu wa mada yetu tumejifunza kirai nomino pamoja na miundo yake. Katika swali la nne, eleza maana ya maneno yafuatayo. Neno la kwanza ni kirai nomino, neno la pili kirai kitenzi, neno la tatu kirai kivumishi na neno la nne ni kirai kielezi. Tukutane kipindi kijacho.